Ndoto nyingi sana za watu zimekufa kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa nitafanya kesho, nitafanya, subiria nijipange, subiria mambo yaweze kukaa sawa. Moja kati ya kitu ambacho nimekigundua ni kwamba hata ufikiri kiasi gani, hata uende kujifunza kiasi gani, hautaweza kufikia wakati ambao utaona picha yote ya barabara nzima. Lakini vitu viwili huwa vinatokea. Kuna kitu unachoweza kuanza sasa hivi na kuna picha utakuwa unaiona kesho. Kwa kuna connection kati ya sasa hivi, situation ulionao sasa hivi na picha ambayo itatokea siku moja katika safari yako uliyoianza. Yes, mtu aliyeanza anamshinda mtu ambaye anaendelea kujifunza na kufikiri kwamba unajua nikijua theory fulani hivi itanisaidia nini. Unaendelea kutafuta theory ambazo hauna uhakika kama zitafanya kazi katika eneo gani, lakini mtu aliyeanza anajua kabisa kwamba hiki nafanya kazi, hiki hakifanyi kazi. Katika hiki ambacho nimekianza, wacha nitafute information itakayotatua hii jambo ambalo mimi niliona ni jambo gumu. Na hii ndio imekuwa sababu dunia imekuwa ikishangaa kwa nini watu wenye uwezo mkubwa sana wa maarifa, watu ambao wameweza kupata nafasi ya kwenda shule, lakini pia wamekuwa ni watu wenye utafiti mkubwa sana, sio watu ambao wana matokeo makubwa katika ishu ya mafanikio. Na wale watu ambao wamekuwa watu wa kawaida kabisa wamekuwa watu wenye matokeo makubwa. Dunia imekuwa ikishangaa, lakini siri imefichwa wapi? Siri imefichwa kwenye nguvu ya kuanza. Kuna wakati nilikuwa najiuliza kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika safari yangu ya kupambania ndoto, sikuwa navifahamu kabisa, sikuwa ninajua kama vingeweza kutokea, lakini kwa sababu tu ya kuanza, vingi vimetokea. Maarifa mengi ambayo nayatumia yametoka moja kwa moja kwenye kuanza, sio kwenye kujifunza somewhere kabla sijaweza kuanza. Tatizo liko hapa. Ukiwa unaendelea kujifunza wakati hujachukua hatua, utakutana na ugonjwa unaitwa overthinking. Overthinking ni kufikiri sana. Kila unapopata idea mpya ambayo hujaanza kuchukua hatua, idea mpya inafungua mlango mwingine wa kufikiri kwamba bado hujapata kile ambacho unatakiwa kukipata ili uweze kuchukua hatua. Na haya ndio matokeo ambayo unakuta kila mara mtu anafikiri ilikuwa wiki, ikaja mwezi, ikaja mwaka. Unashtuka mwaka mzima mtu hajachukua hatua. Kwa nini hajachukua hatua? Anafikiri, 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 anafikiri. Mwisho wa siku muda unaenda, hakuna kinachofanyika na maisha yanazidi kuendelea kuwa magumu. Okay, solution nini? Solution ni kupata tunaita action plan, mpango mkakati, kupata msukumo labda inawezekana kutoka kwenye program ambayo imekuwa proven au kutoka kwa watu ambao wanaweza kukusukuma. Ungependa kusaidika? Comment hapa chini, comment kupitia WhatsApp kwamba nipo tayari.